Assalamu alaikum, welcome na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na upishi wetu wa leo itakuwa ni doughnuts laini za jam. Kwa upishi wetu huu utahitaji unga wa ngano vikombe 3, kikombe cha kupimia, maziwa ya uvuguvugu kikombe 1, sukari kikombe 1, tutatumia nusu kikombe kwenye kukanda, yai moja, siagi vijiko 3, arki ya vanilla ukipenda unaweza kutumia iliki, hamira kijiko 1 au viwili, pamoja na jam ya strawberry. Unaweza kutumia jam yoyote ambayo utapenda. Changanya maziwa ya uvuguvugu na hamira. Hakikisha maziwa yako ni ya uvuguvugu na ni kikombe 1 ama kiasi ambacho yatatosha kukandia yasibaki. Kama hamira yako unahisi haina nguvu, basi weka vijiko 2, kama ina nguvu kijiko 1 kinatosha. Kwenye bakuli la kuchanganyia ama kukandia, weka unga wa ngano, sukari, yai lako pamoja na arki na siagi. Changanya vizuri mpaka unga uchanganyike na vitu vyote vichanganyike vizuri. Unaweza kuchanganyia ama kukanda na mkono kwenye bakuli la mkono, si lazima mashine. Unga wako kisha kuchanganyika vizuri, anza kutia maziwa yako uliochanganya na hamira kidogo kidogo mpaka unga unachanganyika, ukande mpaka uwe laini. Kama hivi unga wetu umeshamaliza, umeshakandika, umekuwa mlaini na usiwe unanyata. Chukua chombo, weka unga ama mafuta na ufanye hivi unga wako kama kufanya duara. Hakikisha hapa juu pako palaini, hapana vishimo shimo, na uweke kwenye bakuli lako uloweka unga ama mafuta. Funika na uache uumuke mara mbili yake. Na unga wetu tayari umeshaumuka. Tayarisha sehemu yako ya kufanyia kazi, weka unga kama hivyo na uweke donge lako, uweke unga tena juu yake. Sukuma kiasi. Sasa hivi tutasukuma kiasi, unga wetu ama donge letu halitokuwa jembamba. Tutahitaji doughnuts zetu ziwe nene vizuri ama ziwe na nyama vizuri ndani. Kwa hiyo unaweza kupima kiasi ya nusu inch ama kama utakisia lisiwe jembamba sana. Kama hivi mnavyoona, liwe kama hivi kabla ya kuumuka. Na nitatumia hizi za kukatia round. Unaweza kutumia glasi ama kitu chochote ambacho utaweza kukata na zikatoka round nzuri kama hivi. Na size ya doughnuts inategemea na mwenyewe unapenda vipi, lakini kubwa sana hazipendezi na ndogo sana pia, inategemea na mwenyewe unapenda vipi. Ukimaliza kukata, ondoa hiyo ya pembeni, rudia process ya kutoa doughnuts na mpaka unamaliza. Chukua doughnuts zako zipange kwenye chombo ama sehemu ulioweka unga wa ngano na uzifunike ziumuke mara mbili yake, labda kwa dakika 30 au zaidi. Wacha nafasi kila doughnuts, hakikisha zinaumuka vizuri. Doughnuts zako zikisha kuumuka vizuri, teleka mafuta kwenye moto wa kiasi sana. Moto usiwe mkubwa kama mnavyoona, naweka doughnuts lakini hazichemki sana. Moto uwe kiasi ya kama mafuta unaochomea maandazi. Weka doughnuts zako zikianza kupiga rangi upande mmoja, geuza wa pili ili zipate kuumuka vizuri ama kufura vizuri. Na upande ule uliogeuza ukiona imeshapiga rangi nzuri ambayo unapenda, geuza upande mwingine zipige rangi sawa. Na ukiona doughnuts zako zimeshamaliza ama zimeshawiva na kuwa na rangi ambayo unaipenda, zitoe ziweke pembeni na wacha zipoe kidogo. Sasa hivi tutatayarisha jam yetu ambayo tutaiweka ndani ya doughnuts. Unaweza kuweka jam yoyote ambayo unapenda, mimi nitatumia ya strawberry, unaweza kutumia yoyote. Weka kwenye piping bag, unaweza kutia kwenye chombo chochote ambacho kitaweza kufikisha jam kwenye doughnuts. Na chukua, mimi nitatumia huu mrija kutobolea sehemu ya kuweka jam.
Unaweza kutumia kijiko, unaweza kutumia kisu kidogo kama utakuwa nacho, ama kitu chochote ambacho kitaweza kutoboa kama hivi mnavyoona. Baada ya hapo, chukua jam yako ambayo umeitia kwenye piping bag ama kwenye chombo chochote na ujaze kwenye donut yako. Utajuaje kama imejaa? Unaweza kuigusa kama hivi, utaona iko ngumu ngumu tayari imeshajaa jam. Na donuts zetu zimeshamaliza, tutaziweka kwenye sukari. Unaweza kutumia sukari hii hapa, unaweza kutumia sukari ya unga vile mwenyewe ambavyo unapenda. Na donuts zetu zimemaliza. Asanteni sana kwa kuangalia. Kama umependa hii video, please usisahau kulike, comment, share hii link ya video na marafiki zako. Pia subscribe kwa video zaidi, na ukiangalia kwenye description box utaona kuna link ya video nyingine.